Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Tanzania yetu hii na katika kujenga uchumi, kila Mtanzania anapaswa kuchangia katika ujenzi wa uchumi bila ya kujali tofauti zetu za jinsia, rangi, kabila, dini, imani yako ya siasa. Madhali ni Mtanzania, imani yoyote ya siasa ulionayo, dini yoyote ulionayo, jinsia yoyote ulionayo, lazima tuchangie katika kujenga uchumi wetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu huko mbele katika kupanga safu za kujenga uchumi, sitachagua Mtanzania yoyote mwenye weledi na umahiri anayeweza kuleta manufaa kwa taifa, nitamuingiza afanye kazi. Sitachagua huyu katoka chama kipi, yule katoka chama gani. Lengo letu hapa ni kujenga umoja wa Watanzania na kila Mtanzania achangie kwa uwezo wake katika kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Lakini swala jingine katika hilo ni mabadiliko. Wazee wangu, mtashuhudia mabadiliko, na mabadiliko haya nia yake ni kutengeneza na sio kubomoa. Kwa hiyo mtakavyoona mimi na wenzangu tunaleta mabadiliko katika nyanja mbalimbali, mjue kwamba tuna nia njema ya kujenga nchi na si kubomoa. Kwa hiyo katika mabadiliko haya yakikugusa, kijana wako akiguswa, ujue kwamba tunafanya kwa nia njema na si kwa nia ya kubomoa. Sote hapa tutahisi fahari sana kama tutaweza kuitoa Tanzania ilipofikishwa na tuweze kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo hilo nalo katika kuleta umoja wa kitaifa, kila Mtanzania achangie, wote tutapangana kwenye safu za kuleta maendeleo ya nchi hii. Mradi tu mtu ana tabia nzuri, hana dosari za kimaadili, hana dosari za kiusalama, anatufaa kumtumia kuleta maendeleo ya nchi hii. Swala lingine ni uboreshaji wa huduma za kijamii. Hapa ni ahadi yangu tu kwenu kwamba tutaendelea kufanya kazi kubwa ya kutoa elimu bila malipo, lakini pia kuendeleza kuongeza miundombinu ya elimu na mambo yote yanayotakiwa kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye afya, vivyo hivyo kwenye maji safi na salama. Tutaendelea kuifanya hiyo kazi. Lakini niipongeze Dar es Salaam. Mara ya mwisho nilipotembelea Dar es Salaam, nilitembelea miradi miwili mikubwa, na miradi ile ikimalizika, Dar es Salaam inakwenda kupata maji 100%. Kwa hiyo hata lile tulilotumwa, tuliloagizwa kwenye ilani ya uchaguzi, tutakuwa tumeshalivuka kwa ajili la Dar es Salaam. Nataka niwape taarifa kwamba miradi ile kwenye hatua nzuri, tayari baadhi ya maeneo wanatumia maji. Maeneo ya kusini au kaskazini, kusini mwa Dar es Salaam hakukuwa kuna maji, lakini sasa maji yamefika na yanapatikana. Maeneo ya Kigamboni, mradi mkubwa unatoka Kimbiji unaleta maji kuliko bakia Kigamboni, na maji yanapatikana. Ombi langu kwenu, nimeshasema vizuri na watu wangu wa maji, swala la kubambikiza bili za maji zitakwenda na mkono aliyebambikiza, lakini zinapoletwa bili za halali, naomba lipeni bili za maji ili tuweze kutoa huduma zaidi ya maji kwa Watanzania. Swala jingine, kama nilivyosema, ili kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda, basi tutasimamia miundombinu ile niliyozungumza, pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati ya kutosha ya kuendeleza viwanda. Lakini pia kama mlivyoona, nimetoka Kenya juzi, wanatusubiri tuwauzie umeme Wanatusubiri tuwauzie gesi. Kwa tutahakikisha tunakuwa na nishati ya kutosha ya kutumika ndani kwenye viwanda vyetu kwa uzalishaji, lakini kuwauzia majirani na wenyewe watumie kwa yale mambo ambayo wamejipanga nayo. Lakini pia katika Tanzania ya viwanda, mawasiliano ni muhimu sana. Serikali tunajipanga kueneza mkongo kote Tanzania katika mawilaya na maeneo yote ya Tanzania ili mawasiliano yapatikane popote ulipo Tanzania. Hii nayo ni njia moja ya kukuza uchumi, sababu mwekezaji akiwa Kibondo kule anataka kuwasiliana na Dar es Salaam, iwe ni jambo la dakika 3, amewasiliana, amepata ufumbuzi, aendelee na kazi. Kwa tunakwenda kusambaza mawasiliano nchi nzima ili tuwatie hamasa wawekezaji na kuwajengea kujiamini kuja Tanzania au ujasiri wa kuja kuwekeza Tanzania. Swala jingine ni usimamiaji haki, uhuru na demokrasia. Hili nalo kama tunavyoagizwa kwenye ilani yetu tunakwenda kulisimamia. Haki ya mtu ni haki ya mtu, na nadhani mmeona tulivyoanza mimi na wenzangu. Tulianza na kusema kwamba kodi zote ambazo serikali si haki yetu tunazichukua kwa mabavu, hebu simameni kuzichukua. Tunafanya marekebisho kuhakikisha kwamba haki inatendeka na hakuna dhuluma itakayopita. Kwa hiyo tunakwenda katika kufanya maboresho polepole ili kutunza haki, demokrasia na uhuru wa watu, lakini pamoja na vyombo vya habari. Swala jingine ni kukuza uhusiano na nchi za jirani, nchi zilizo kwenye jumuiya kikanda na kimataifa. Nimeanza na ziara katika nchi mbili ndani ya Afrika Mashariki, na kama nilivyosema kule Kenya kwamba busara inaelekeza ukiwa mpangaji mpya kwenye mtaa, nenda jitambulishe kwa wenzio. Jamani, nipo nimehamia, nipo kwenye mtaa. Na mimi ndicho nilichokifanya. Nimekwenda Kenya kwa sababu mpangaji mpya kwenye jumuiya, nikaenda Uganda, nitakwenda na kwengine kwa sababu ni mpangaji mpya, tuelewane na wenzangu, si ndio? Kwa hiyo tutaendelea kutunza uhusiano na nchi jirani kwenye jumuiya zetu kikanda na kimataifa pia. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwamba nilizungumzia mabadiliko. Tutakwenda kufanya pia mabadiliko ya kisera, kisheria, kitaasisi. Kuna taasisi ambazo tutakwenda kuzibadilisha pia, kiuongozi na mabadiliko mengine kwa nia ya kurahisisha uwajibikaji wa watu wetu kuwajibika kwa nchi yao. Kwa mambo haya kuyaenzi na kuyatunza hakuna mbadala. La tatu nililozungumza ni suala zima la kukuza uchumi, na hapa niseme kwamba tutaendeleza kazi nzuri iliyoanzwa na awamu zote za nyuma mpaka awamu ya 5 tulipofika. Mnaelewa kazi nzuri ambayo ilikuwa inafanywa nchini kwetu, kazi ya kujenga mabarabara, kujenga madaraja, kujenga reli, kujenga bandari, kutengeneza mameli na vivuko, mambo yote yanayohusu usafiri na usafirishaji wa watu, lakini na bidhaa, tutakwenda kuyaendeleza kwa nguvu kubwa, na tutaendeleza kwa nguvu kubwa ili tuweze kushajiisha uchumi, tushajiishe biashara na tuweze kujenga uchumi wetu katika hatua nyingine. Tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili sasa tuweze kuinua uchumi wetu ulivyoanguka na janga la korona upande juu, na tuweze kufikia kile kile kiwango ambacho kilituingiza katika uchumi wa kati.